Mimi ni miongoni mwa watu waliozaliwa kanisani, wamekulia kanisani, kwa hiyo vurugu zote mimi nimefanyia kanisani.
Vurugu zote kanisani.
Ya, kwa maana kama mtu aliniona ni mkorofi mkorofi, mimi nilikuwa na ukorofi huo nikiwa kanisani.
Yaani unafanya ukorofi lakini ndani ya kanisa.
Sasa kwa sababu mimi nimekuta mama ameokoka, ni mzee wa kanisa, lakini mbali na hapo babangu alikuwa ni katekista wa kanisa la Roman Katoliki. Nikaja nikakuta mjomba wangu ambaye wanafuatana na mama ni mchungaji na ni askofu mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira yangu mimi sijawahi kuishi maisha ya Nje ya kanisa.
nje ya kanisa.
Kwa hiyo mimi kuokoka nimeokokea kanisani.
Bwana, hongera sana.
Ya, nashukuru sana kwamba nilikuwa huko nje na uwezo wa kwenda disco nikafanya matukio mengine, lakini kesho Jumapili unanikuta kanisani. So ilihubiriwa Injili na mimi nikaisikia nikaielewa nikiwa kanisani humomo, nikaokoka nikiwa kanisani humomo.
Labda kwenye maisha yako ya kabla ya kanisa kuna tukio gani ambalo wewe mwenyewe ukikaa unalikumbuka kusema pale, da, sio kama ningetoboa kama sio Yesu?
Mimi siku ya kwanza ninaokoka, kwanza nilitoka disco. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya nane nane na kanisani sisi tulikuwa ni technician, yani watu wa kufunga funga mitambo na kupiga mziki. Sasa wazee walikuwa wanaamini kwamba vijana wetu wako sawa, lakini sisi dunia ilikuwa imetuvuta na tunatumika kwa mabwana wawili. Kwa hiyo siku mimi ninaokoka nilikuwa nimetokea disco, nimeruka disco kuanzia jioni mpaka asubuhi. Alafu kesho yake ikawa ni kuna kongamano linaanza au semina inaanza kanisani. Namkumbuka mzee mmoja alikuwa anaitwa marehemu Nyagawa, mzee Nyagawa ndio alihubiri Injili, mimi nikaielewa siku hiyo nikaokoka. Ilikuwa ni tarehe 9.
Lakini ulikuwa kanisani na ulikuwa hujaokoka.
Na nilikuwa naimbisha pambio kabisa na napiga gitaa vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu mtoto wa mwanajeshi anaweza akawa anajifunza kupiga bunduki lakini sio mwanajeshi mpaka atakapoenda jeshini akasainiwa, ndio tutaanza kusema ni mwanajeshi. Ni mimi hapa sasa.